Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya tajwidi na leo tutaingia na somo la tatu lenye kuzungumza kuhusu ilmu au ghayatu ilmi tajwid, lengo na madhumuni ya elimu ya tajwidi, lengo lake hasa inalenga nini? Ndugu zangu Waislamu, bila shaka atajwidi lengo lake hasa ni kuulinda na kuhifadhi ulimi wako. Kivipi? Wanasema kwamba ni saunu al-lisan, kuhifadhi na kuulinda na kuepusha ulimi wako usije ukakosea, usije ukaingia katika makosa fi kitabillahi subhanahu wa ta'ala, katika kitabu cha Allah mtukufu, ikiwa ni kwa kuharibu, ikiwa kwa kugeuza, ikiwa kwa kuongeza, ikiwa kwa kupunguza. Kwa hivyo elimu tajwidi inakupa uongofu, inakupa nuru katika swala hili, kwamba inakufahamisha na kukufunza na kukupa elimu kamili juu ya swala zima la ulimi wako usije ukaingia kwenye makosa. Kwa hivyo lengo kuu ni kwamba uweze kuisoma Qur'ani kiusahihi bila ya makosa yote yale. Makosa yanaweza yakaingia au yakasababisha kubadilisha maana au kuongezeka kitu au kupungua kitu. Kwa hivyo tajwidi inasaidia na kutatulia swala hili. Kwa hivyo lengo kubwa ni kwamba ulimi unaweza ukakosea ukajiingiza katika matatizo na hata maana kubadilika, lakini elimu ya tajwidi inakuhifadhi na kukulinda katika swala hili. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa na mambo ni hivyo, inatupasa sisi sote tujifunze elimu hii kwa kiwango hata kidogo cha kuweza kuelewa wapi tusome kiusahihi, makosa yako vipi, na wapi tuvute, na wapi tukaze, na wapi turefushe, ili tuweze kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotuambia yeye mwenyewe, warattiluhu tartila, na kisome na isome Qur'ani tartila, kwa utaratibu na kwa ahkami zake. Wallahu a'lamu wa ahkam.